Shirika la Bima la Zanzibar ni shirika la serikali ambalo limeanzishwa mnamo mwaka 1969 na lengo lake kuu ni kutoa huduma bora ya bima kwa mashirika na watu binafsi. Shirika la Bima la Zanzibar linatoa bima mbalimbali kwa wateja wake kama vile bima ya magari, bima ya moto, bima ya wizi, bima ya wafanyakazi pamoja na bima za maisha. Ndani ya miaka miwili ya uongozi wa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi na kuelekea miaka 59 ya Mapinduzi ya Zanzibar, Shirika la Bima la Zanzibar limepata mafanikio mbalimbali.
Katika maadhimisho ya miaka miwili ya uongozi wa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, tumeshuhudia kwa ujumla nchi imeweza kuwa na mafanikio makubwa katika nyanja na sekta mbalimbali za kiuchumi, ikiwemo ajenda kuu ya uchumi wa bluu, lakini pia kumekuwa kuna mabadiliko na kumekuwa na uboreshwaji mkubwa sana katika sekta ya fedha ndani ya visiwa vya Zanzibar. Shirika la Bima la Zanzibar ikiwa mdau mkubwa wa sekta ya fedha katika visiwa vya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, ni shirika ambalo linamilikiwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Katika miaka miwili ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi, shirika limeweza kuandikisha mafanikio mengi ambayo yamekuwa chanya na yenye faida kwa shirika, lakini pia kuweza kuwa na faida kwa serikali katika kutoa mchango wake wa kimaendeleo. Moja ya maeneo ambapo shirika letu limeweza kufaidika ndani ya uongozi huu wa miaka miwili ya Rais wa Zanzibar, shirika limeweza kuboresha makusanyo yake mara mbili ya awali ilivyokuwa huko nyuma. Shirika pia limeweza kuwa na mchango mkubwa kwa kutoa gawio kwa serikali, ambapo miaka miwili iliyopita shirika lilikuwa likitoa kiwango kisichozidi shilingi milioni 200, lakini hadi kufikia mwishoni mwa mwaka 2021 shirika limeweza kuchangia serikali kuu kiasi cha shilingi bilioni 1 kama sehemu ya gawio kwa serikali kuu ambaye ndiyo mwanahisa mkuu wa shirika la bima la Zanzibar.
Shirika la Bima la Zanzibar katika kuhakikisha linawafikia wateja wake limefungua matawi Tanzania bara katika mikoa mbalimbali.
Tumeongeza matawi mawili kwa mkoa wa Shinyanga katika wilaya ya Kahama, lakini pia katika mkoa wa Tanga shirika nako pia limeongeza tawi lake. Hii ni katika kutanua ufikiwaji wa biashara na kuweza kuboresha upatikanaji wa huduma za shirika la bima la Zanzibar, ikiwa ni sehemu ya mafanikio haya ndani ya miaka miwili ya uongozi wa rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Lakini tumeweza kutanua nyanja za kupatikana kwa huduma zetu za bima. Tumeweza kufanya kazi na mabenki zaidi ya 10, ambapo awali katika miaka miwili iliyopita shirika halikuwa lina mdau hata mmoja kutoka taasisi za benki, lakini sasa hivi shirika linashirikiana na mabenki zaidi ya 10 katika kuandikisha biashara za bima kwa maana ya bima kupitia mabenki au ijulikanayo kama bank assurance. Hii imesaidia kuongeza mapato ya shirika, imesaidia kuongeza ukuaji wa utoaji wa huduma za shirika letu. Tumeongeza mtandao wa mawakala wetu nchi nzima. Mawakala wetu wamekuwa sehemu ya kufikisha huduma zetu kwa wateja wetu popote pale ndani ya mipaka ya Tanzania, na wao tumeongeza uwepo wao ndani ya shirika, tumeboresha maslahi na stahiki zao ili tuweze kutoa huduma ambazo ni bora, ni huduma ambazo wananchi watazifurahia kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kama ilivyoainishwa katika kuhakikisha ufikiwaji wa huduma za bima unakuwa wa kiwango cha juu kwa wananchi wote nchini Tanzania. Katika kuboresha ukusanyaji wa mapato ya shirika la bima la Zanzibar, shirika limejiunga na mfumo wa ukusanyaji wa mapato wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambao ni mfumo mpya ulioanzishwa katika kipindi hiki cha Dr. Hussein Ali Mwinyi ujulikanao kama Zan Malipo. Shirika la bima kupitia Zan Malipo, mteja wetu popote pale alipo anaweza kulipia bima yake kupitia mtandao wowote wa simu au benki yoyote ndani ya mipaka ya Tanzania ili kuweza kupata huduma zake za bima kwa uharaka. Pamoja na kutumia mfumo huo wa Zan Malipo, pia shirika linafanya kazi kwa ukaribu na mitandao yote ya simu ndani ya mipaka ya Tanzania. Tunatoa huduma za bima katika mtandao wa simu wa Vodacom ijulikanayo kama Voda Bima, lakini pia tuko katika hatua za mwisho za kukamilisha upatikanaji wa huduma za bima za shirika la bima la Zanzibar ZIC kupitia mitandao mingine ya simu kama vile Tigo, Airtel na mitandao mingine iliyokuwepo Tanzania. Shirika la bima lilianzishwa baada ya mapinduzi ya Zanzibar mwaka 1969 ikiwa ni katika kuhakikisha wananchi wa Zanzibar wanapata huduma za bima kupitia kampuni ama shirika linalomilikiwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Lakini shirika pia ni sehemu ya kuilinda miradi mikubwa, miradi ya kimkakati ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambayo inatekelezwa kwa kupitia fedha aidha za maendeleo, fedha za mikopo au fedha za ndani zinazotolewa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuwaletea maendeleo wananchi wa Zanzibar. Pia shirika kwa kupitia mfuko wake wa huduma za kijamii kwa maana ya Corporate Social Responsibility limeweza kushiriki kikamilifu katika kuhakikisha linarejesha kwa jamii inayotuzunguka.
Kuwepo kwa bima ya takafuli inayofuata misingi ya dini ya Kiislamu ni miongoni mwa maendeleo makubwa yaliyopatikana katika shirika la bima la Zanzibar ndani ya uongozi wa miaka miwili wa Dr. Hussein Ali Mwinyi, hali ambayo imepelekea kuwaondolea usumbufu watumiaji wa huduma hiyo.
Huduma hizi ndani ya kipindi hiki cha miaka miwili ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi zimeweza kuandaliwa na kuanzia sasa shirika la bima la Zanzibar litaanza kutoa huduma hizi za bima yenye kufata misingi ya Kiislamu kwa Watanzania wote bila ya kujali dini, kabila au anapatikana wapi. Hii ni kuboresha upatikanaji wa huduma za bima. Hii ni kuhakikisha Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla wanapata huduma za bima kwa misingi ile ambayo wao wanaitaka. Lakini ni kuhakikisha tunatekeleza kwa vitendo ahadi za Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa wananchi wake wa Zanzibar.
Hayo ni baadhi tu ya mafanikio yaliyopatikana kupitia shirika la bima la Zanzibar ndani ya miaka miwili ya uongozi wa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Niungane na kwa niaba ya bodi ya shirika la bima la Zanzibar, management pamoja na wafanyakazi wenzangu wote wa shirika la bima la Zanzibar kumpongeza Rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi anapoadhimisha miaka miwili ya uongozi wake ndani ya Zanzibar.